Watu wa Kapele, mimi ni mara ya pili nagombea udiwani. Mwaka 2020 mlinipa kura. Wana CCM viongozi wakasema huyu umri wake bado. Alafu kuna kitu kingine ambacho nyinyi hamjui. Alipewa, simama baba yangu. Alipewa baba yangu. Huyu sio mgombea tu, huyu ni baba yangu. Baba yangu mzazi. Watu wengi huwa hamjui. Mimi nilirudi kubaki kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie, kumekuwa na maneno mengi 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 mengi. Huyu sio mwenzetu, ameondoka hapa, huyu anasema. Sasa nataka leo wa ACT Wazalendo nimpe salamu zake. Si mnanijua? Kilichobakia ni jambo moja. Uchaguzi ndani ya chama umeshapita. Huyu bwana, naomba niwaambie leo, natamka mbele ya viongozi wangu wa mkoa. Huyu bwana, mbinu nilizozitumia 2020 nikamshinda ndani ya chama, amezitumia ndani ya 2025 akanipiga. Naomba niwaambie, ninajua nilikwama wapi. Ameshinda kiuhalali. Aligundua 2020 huyu bwana mdogo alipumzishwa, akasema natakiwa kufanya nini? Akafanya kazi, mkaziona kazi zake, mkasema aha, bwana Kipala pumzika, bado umri bado, ngoja tumrudishe ye mwenyewe. Mmempa kura. Haya maneno ninayoyasema, hatuko wakina William wawili, tuko yuko huyu. Alafu bahati nzuri mwenzenu nimebarikiwa na kipara. Ukimwona William ana kipara, huyo ni fake, original ni huyu hapa. Ninaomba niwaambie ndugu zangu, William sio mwanasiasa wa kijiji, sio mwanasiasa wa kata, William sio mwanasiasa wa mkoa, William ni mwanasiasa wa kimataifa. Naomba nimpe salamu yule anayetumia jina langu vibaya. Mimi sijamtuma mtu yoyote akachukue fomu ACT Wazalendo afu nimwambie nitakuunga mkono. Nakwambia CCM ni sawa na mdogo wangu Julius Simpasa, ni sawa na Morgan Simpasa. Morgan tukigombana tutarudi jioni, mama yetu atatupikia ugali, tutakula ugali, tutanawa mikono, tutashikana, alafu maisha yanafanya nini? Ndio sawa na CCM. CCM siami, sitoki leo wala kesho. Sasa wana CCM, mnataka mimi William niseme nini? Watu walikataa usisaini matokeo, nikawaambia wewe, hela ya kugombea hukunipa wewe, hela za kampeni hukunipa wewe, nilikuja na za kwangu na sikukopa kwa mtu. Sasa huyu kashinda, unataka nifanye nini? Hapana. Mama Samia kaleta miradi, Condester kaleta miradi, Simfukwe kasimamia, watu mnapata huduma zote, kila kitu mlicho mnakipata pale nyumbani kwetu. Umeme upo, kaleta nani? Simfukwe. Kaleta nani? Mama Samia. Kaleta nani? Sasa unataka mimi nibishe nini sasa? Naomba niwaambie, yule aliyechukua fomu kwa ACT Wazalendo, naomba mpelekee salamu. Mimi huwa nina kiwango cha kuvumilia. Kile kiwango kikitoweka inakuwa ni hatari. Mwambieni William amesema tunatafuta kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatafuta kura za Mheshimiwa Condester Sichalwe Mundi, tunatafuta kura za Simfukwe. Hapa hatutaki kucheleweshwa watu wa Kapele. Yule aliyechukua fomu ya ACT Wazalendo alikuwa mtendaji, tena mtendaji kaimu, ameshindwa kuajiriwa kwa sababu ya kula rushwa, na nilishawahi diriki kumweka mpaka ndani. Sasa mimi nimpigie kura awe diwani atuletee nini? Ninamwomba niwaambieni, ninatuma salamu tena za mwisho, asirudie kunichafua.
Asirudie kufanya nini? Nitakaposema jeshi, nikaenda kwa baba nikasema inatosha. Hata huo uchaguzi naomba anaweza asishiriki. Anaweza akashiriki akiwa magerezani. Naomba mwambie watu wanamchinka, simama juu. Jeshi la Namchinka, naomba mkae. Naomba niwaambie, kawaambieni wapiga kura. Naomba kuanzia sasa wimbo ni wa Shadrack Simfukwe, apewe kura za ndio. Wimbo ni wa kura za Conesta Sichalwe. Wimbo ni wa Dr. Samia, Mama Samia, apewe kura za ndio Oktoba. Naomba hapo msiende kinyume, mtajichelewesha nyewe wenyewe.